Kwanza kwa furaha kubwa mno kwa kuona jengo lenu hili ambalo ndo mnategemea kulijenga. Tujipigie makofi, ni kubwa sana. Najaribu kuangalia ukumbi hapa. Naona ukumbi ni mkubwa kabisa. Hata zile shughuli shughuli ndogo ndogo za mtaa wetu tunaweza kupata tunawakodisha, si ndio?
Ndio.
Naona mliweka hiyo vision, sio kwamba ya kutumia tu kwa matumizi yenu. Nafikiri mmewaza mengi zaidi mbeleni. Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo. Na nashukuru pia kwa kuketi na kuona kwamba iliwapendeza siku hiyo niwe mgeni rasmi. Kwa bahati mbaya sikuweza kuja mimi mwenyewe, lakini nikamtuma katibu wangu akafika, tukaweza kuendesha hii harambee na tukafikia pale ambapo tumefikia. Na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katujalia uzima na tumefika hapa kukabidhi kile kidogo tulichoahidi siku ile. Kwa hiyo niwapongeze sana. Tunakabidhi hizo tofali pamoja na hiyo mifuko 20 ya simenti. Lakini nafikiri hatua moja huanzisha nyingine, si ndio?
Ndio.
Mnapokuwa mnaendelea, mkifika sehemu kakwama pia msisite kuniona, tutachangizana tena mpaka tuhakikishe jumba letu linakamilika na tunaingia tunaketi katika hii ofisi yenu ambayo mnatarajia kuijenga. Kwa leo nimeleta hicho kidogo, lakini waahidi siku mkiwa tena na harambee nyingine, hata kama sio mgeni rasmi, niambie na mimi nitakuja kujumuika na nyie ili niongeze kidogo kingine, hata siku nyingine niongeze kingine na wengine waongeze hivyo hivyo.
Ndio.
Ni jambo jema, ni jambo jema kabisa, na natamani kuona na vikoba wengine waige hicho ambacho mmekifanya hapa.
Ndio.
Tukiwa na kila kikoba kina nyumba yao, kina ofisi yao. Kwanza inaongeza thamani na confidence. Mtu akija kutaka mnaomba hata andiko la mkopo wowote, wakifika kabisa kama hii ni ofisi yenu, inawapa kwa uaminifu zaidi kwamba hao watu ni watu ambao wanaweza wakaonekana hata tukiwafuata. Sijui mnanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ukienda kukopa taasisi yoyote, kama mna mradi wowote ule mnaubuni, mkaandika andiko lenu mkasema sisi tuna jirani Kwibanga tunapatikana sehemu fulani, na tuna hata hii nyumba yetu tunaweza kuchukulia hati yake tukaweka, sio? Ikatupa fedha tukazungushia, lakini unaweza kuomba hata mradi mkubwa zaidi wa maono makubwa na kuwakopesha, yani mtakopesheka. Kwa ni jambo jema kabisa ambalo linafaa kuigwa na wengine na linafaa kusapotiwa kwa nguvu zote.
Sawa. Asante Msubaki.
Leo mpo 72 na imani wengi wataendelea kuvutika na mtakuwa na wanachama wengi na mtakuwa na miradi mingi. Ni bahati mbaya siku sikuwepo, kwa sikuweza kujua. Peter hakunihadisia sana zaidi ya kunihadisia mahitajio, lakini hakunienda mbali zaidi kuniambia kikundi kina maono haya, kina dira hii, hakuniambia. Lakini na imani kwa kile ambacho mmekifanya hapa mtakuwa mna maono makubwa tu na ya mbali. Na mimi naombea kila lililo la heri. Msisite mkihisi kama kuna sehemu naweza nikasaidia, hata kama ni kwa ushauri au hata kwa kuchangia fedha yoyote kuweza kuhakikisha kwamba kikundi chetu kinakuwa zaidi, basi wakati wowote ule nitaweza kufanya hivyo kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa amenijalia kwa kipindi hicho.
Mlikuwa na changizo lenu dogo kwa ajili ya kuweza kujenga jengo hili la kikundi, na nilifika, niliwasikiliza, lakini pia niliweza kuahidi kwa niaba yake kile ambacho kilikuwa ni sehemu pia ya mahitajio yenu ili kuweza kuendeleza ujenzi wa jengo hili, na tuliweza kukubaliana kwamba atakuja kutimiza ahadi yake muda gani, lakini kulingana na changamoto kadhaa ambazo zilijitokeza ule mwezi wa 12 hatukuweza kufanikisha. Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika mahali hapa ili kuweza kukabidhi kile ambacho niliweza kuahidi kwa niaba yake. Nakumbuka katika vitu ambavyo tuliahidi kuleta tofali 1000 za bloko, lakini pia yeye mwenyewe aliweza kuahidi mifuko 15 ya saruji, Lakini na mimi kama bosi wangu nilisema nitamchangia mifuko 5 ya saruji na kufikisha mifuko 20, si ndio eh? Sasa leo hii tumekuja pia kukabidhi na hiyo mifuko 20 ya saruji ambayo naamini tayari mwenyekiti umekwisha ipokea.
Tumeshaweka ndani kulingana na hali ya hewa.
Iko mahali hapa.
Kwa majina naitwa Maro Amos Maligiri, ambaye ni mwanachama kikundi cha Ujirani Kwibanga, natumia namba 2. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi hii ya mgeni rasmi wetu ambaye alituahidi kutuletea tofali za bloku 1000 pia na simenti 20. Tunashukuru kwa sababu leo tarehe 1 mwezi wa 3 ameweza kutimiza. Mungu ambariki. Lakini nielezee tu kidogo kuhusu kikundi chetu. Kikundi chetu kinaitwa Ujirani Kwibanga, kinapatikana mtaa wa Kwibanga, kata ya Nkende. Kinapatikana kata ya Nkende, halmashauri ya mji wa Tarime. Kikundi chetu hichi cha Ujirani Kwibanga kimeanzishwa mwaka 2017 kama kikundi rasmi cha Ujirani Vikoba Kwibanga. Mpaka sasa kikundi chetu kufikia mwaka 2024 kina miaka 7. Kwa hiyo tumeendelea na mipango mbalimbali kuanzia namna kuwezeshana wanachama wenyewe kwa wenyewe kwa kukopeshana na kugonga hisa. Mpaka sasa tumefanikiwa kupata miradi. Tumefanikiwa kupata mradi wa viti, tunakodisha kwenye sherehe, kwenye misiba na katika sherehe mbalimbali, harusi na tafrija za aina yoyote. Pia tumefanikiwa kupata kununua uwanja na kuanzisha jengo letu ambalo linaonekana kama lilivyo. Tumefikia kwa hatua ya kuanzisha kujenga kwa tafari, na mgeni rasmi ndio akaona ni vyema Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Esther Matiko akaamua kutuwezesha kwa kutupatia tafari. Kwa hiyo kikundi chetu kina wanachama ambao ni wa kiume na wa kike, na mpaka sasa tuko wanachama 72.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.